Uchunguzi wa maiti wa aliyekuwa rais wa Angola José Eduardo dos Santos alifariki wiki iliyopita mjini Barcelona umefanyika baada ya ombi kutoka kwa binti yake. Matokeo ya uchunguzi wa maiti bado hayajatolewa. Mahakama ya Barcelona ilitoa idhini kwa uchunguzi wa maiti kufanywa siku ya Ijumaa. Dos Santos ambaye alitawala Angola, nchi ambayo ni mzalishaji mkuu wa pili wa mafuta barani Afrika kwa takriban miongo minne, alifariki akiwa na umri wa miaka 79 katika kliniki ya Teknon katika mji wa Uhispania baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mwanasiasa huyo mkongwe alipelekwa hospitalini baada ya kupata mshtuko wa moyo wiki 2 zilizopita. Rais wa sasa wa Angola, João Lourenço, alitangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa kuanzia Ijumaa, wakati bendera ya nchi hiyo itapepea nusu mlingoti na hafla za umma kufutwa. Dos Santos alioa mara 4 na ameacha mke wake wa sasa Ana Paula ambaye amezaa naye watoto watatu. Anajulikana kuwa na angalau watoto wengine watatu na wajukuu kadhaa. Maarufu zaidi ni binti yake mkubwa Isabel dos Santos ambaye kwa muda mrefu ametajwa kuwa mwanamke tajiri zaidi barani Afrika. Dos Santos alikuwa mmoja wa kizazi cha viongozi wa Kiafrika walioingia madarakani baada ya mapambano makali ya kupinga uongozi wa wakoloni. Utawala wake wa muda mrefu uligubikwa na vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa takriban miongo mitatu dhidi ya waasi wa UNITA walioungwa mkono na Marekani. Rekodi ya Dos Santos kama mpigania uhuru iligubikwa na shutuma za upendeleo, ukiukaji wa haki za kibinadamu na usimamizi mbovu wa kiuchumi.
Da preparação do partido para participar dessas eleições.
Maureen Medza, Mwanzo TV.